Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbayu TV online channel katika YouTube channel yetu, lakini pia kwa wewe ambao unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Mbayu TV Instagram, Facebook, TikTok pamoja na X. Mimi naitwa Yohana Kipula Ikumbo na hii ni Campus Corner, na leo tuko katika ofisi za SAUTSO organization ya serikali ya wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania. Kikubwa nilichokuja kuzungumza hapa leo ni naye waziri mstaafu wa mikopo Israel Katepa, ambaye tutazungumza machache kuhusu taarifa ambayo imetolewa na Dr. Bill Kiwia, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo kwa elimu ya juu, kwa siku chache zilizoweza kupita, almost siku mbili. Kikubwa ninachotaka kukifahamu au tunachotaka kukifahamu mimi na wewe mtazamaji wa Mbayu TV ni kwamba tayari robo ya nne ya malipo ya fedha za kujikimu meals and accommodation kwa wanafunzi wanufaika wa mkopo imekwisha kamilika, lakini changamoto iliyopo, kuna baadhi ya wanafunzi ambao bado hawajapata hizo fedha ambazo tayari serikali imekwisha toa taarifa kwamba malipo yamekwisha kamilika katika vyuo vikuu vyote kwa wanafunzi ambao ni wanufaika. Mimi nadhani mheshimiwa yuko hapa na atatoa ufafanuzi murua na mzuri na majibu yote yatatolewa hapa. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Ni kweli tumepokea taarifa ya Dr. Bill Kiwia ambaye ni meneja wa bodi ya mikopo elimu ya juu kuhusiana na malipo ya hela ya kujikimu kwamba tayari wameshakamilisha taratibu zote, na kama kuna mwanafunzi bado hajakamilisha wametoa maelekezo kwamba wafike kwenye ofisi za loan officer.
Naam. Ndio.
Lakini nikiwa mimi kama waziri mstaafu wa mikopo ambaye nimestaafu juzi, na tuna kweli tuna changamoto ya wanafunzi kwenye chuo chetu baadhi ambao mpaka sasa hawajalipwa, na hao wanafunzi wamegawanyika katika vipengele kadhaa.
Ndio.
Pengine labda ningeanza kuelezea katika kipengele cha kwanza na kipengele ambacho kinafuata. Kipengele cha kwanza ni wale wanafunzi ambao ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wanafunzi wa mwaka wa tatu na nne na tatu na nne ambao walikuwa hawaja verify account zao.
Naam.
Kwa sababu siku za nyuma kidogo tuliweza kutoa kwa tangazo kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili ambao wamepata mkopo mwaka huu, yani tunaita first time conti FTC.
Ndio.
Hawa wanafunzi tuliwaita kuja kuverify account zao kabla bodi hawajafanyeje, hawajatoa, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto hapo nyuma ya wrong account, nitaizungumzia hapo mbele.
Hawajatoa. Ndio.
Kwa hawa wanafunzi walitakiwa kufika, ambao watakuwa waje kusaini ada na kuverify account zao. Kuna wanafunzi hawakuweza kufika. Kwa hao wanafunzi tulikuwa na watu wa bodi hapa, hao wanafunzi mpaka sasa hawajaweza kulipika. Na ninavyoongea hivi tunategemea wiki Jumanne ambayo ni kesho, ambayo itakuwa tarehe 11 waweze kufika kwenye ofisi ya loan officer, kwa sababu sasa hizi tunaendelea na zoezi la usainishaji wa quarter 4 kwa ambao wanatumia fingerprint ambao ni mwaka wa tatu na mwaka wa nne.
Kwa wale ambao
Kwa hawa tunategemea kesho ambayo ni Jumanne waweze kufika ili waweze kuverify account zao ili waweze kulipwa. Kushindwa kufanya hivyo manake hawatalipwa. Kwa hiyo ukikutana na mwanafunzi wa namna anakuambia kwamba mimi sijalipwa bumu, ningependa kuongea na watu kwamba muulize kwanza kwamba je, wewe umesha verify account yako na umesha sign ada?
amesha verify. Ndio.
Kama hajafanya hivyo basi pending haitasoma. Lakini pia tunao wanafunzi ambao walikuwa na changamoto ya wrong account. Hapo before tulikuwa na changamoto ya wanafunzi ambao waliweza kusign hela kaenda kwa mtu mwingine.
Ndio.
Kulikuwa kuna changamoto fulani za malipo zilitokeza, lakini wanafunzi tuliwa alert kwamba msiweze kusaini hizo hela, lakini kuna baadhi ambao waliacha na ambao waliacha hela zika expire na bado wakawalipa upya, lakini kuna wale ambao walisaini hela zikaenda kwa watu wengine.
Ndio.
Sasa hao ambao waliweza kusaini hao ndo bado tunahangaika nao mpaka sasa hivi. Yaani sisi mpaka naongea na mimi jicho langu lote liko kwa hao watu.
Naam.
Sawa? Kwa hao watu tunashukuru, wiki mbili zilizopita tulikuwa na watu wa bodi ambao waliweza kuchukua taarifa zao vizuri na wakawahakikishieni ndani ya muda hivi karibuni wataweza kulipwa. Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo, huyo mwanafunzi ambaye alikuwa na changamoto ya wrong account hajalipwa mpaka bumu la 4. Kwa hiyo tunategemea sasa huyo mwanafunzi atalipwa bumu la 3 au bumu ambalo alisaini likaenda kwa mtu mwingine kama ni mawili, na ili atarudishwa yote kwa pamoja hivi kwenye siku za karibuni.
Yatarudishwa.
Ndio. Lakini pia ningependa kuongezea pengine labda na ambao hawajalipwa special faculty.
Ndio.
Special faculty kawaida huwa ni mwishoni baada ya kusaini boom la 4. Kwa nao hawa waendelee kusubiri. Kama wewe hukusaini kwenye zile sheet, kwa sababu tulitoa sheet, kuna sheet tulitoa tulituma huko, kuna wale ambao wanasaini kwa hard copy. Kama wewe jina lako, kama mwanafunzi jina lake halipo kwenye hiyo hard copy, tunategemea huyo mwanafunzi atalipika kwa mfumo wa DDS Plus, yani atalipika kwa mfumo wa kawaida tu, atalipa kama mabomu mengine, pending itasoma, na ambao tunategemea ni mwishoni mwa semester hii. Ndio.
Umezungumza vizuri sana verification za wale ambao walikuwa hawaja verify ili waweze kupata hiyo allocation ya quarter 4 itafanyika katika ofisi ya loan board kesho ya loan officer wa chuo.
Ndio. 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 Ya loan officer, sio loan body. Ya loan officer, ndio.
Wafike saa ngapi?
Ndio. Hawa wanafunzi sasa wanatakiwa kufika saa 8 mpaka saa 10.
Ndio.
Watafika saa 8 mpaka saa 10 ili waweze kusaini, ili waweze kulipa. Kushindwa kufanya hivyo hawatalipika, kwa sababu bodi lazima uverify kwamba hii account ni ya kwako, ili waweze wasije wakalipa kwenye account ya mtu mwingine. Ndio.
Na kuna swali ambalo limekuwa likiulizwa nadhani na wanafunzi wengi. Kuna wale wanafunzi wamesema kuna zile wrong account ambazo zilikuwepo kabla na kesi nyingine kama hizo. Kuna wale ambao wanatamani wahame kutoka benki A kwenda benki B, yani ile allocation isitumike na ile benki ambao walisainisha mwanzoni, pengine labda kuna changamoto za huduma na hizi, hiyo inawezekana?
Sawa sawa. Sasa hilo swali zamani tulikuwa tuna shareholder mmoja ambayo ni CRDB peke yake, lakini sasa saizi tuko kwenye soko huria, yeyote anaweza kaingia, NMB, NBC, CRDB, whatever, zote benki zinaweza zikafanyeje na ndio maana mwanafunzi wanavyoomba kule form 6 na hawa wanaotoka diploma wanaambiwa lazima watoke waweke kadi, yani namba ya benki.
Peke yake. Zikaingia. Ndio.
Kwa hiyo wanapokuja huku sisi tunazisajili hizo moja kwa moja. Kwa sasa uchaguzi huko kwa mwanafunzi mwenyewe, aidha nitumie hii, nitumie hii, nitumie hii. Na swala la kubadilisha akaunti hicho hakipo. Otherwise hiyo akaunti iwe na changamoto. Lazima pengine iwe na shida kwamba labda hii hapa ina shida kwenye swala la yeye kama yeye kwamba let's say sijui nikuelezaje, yani hiyo account labda hiyo imepata changamoto, anapokuja kubadilisha ndo anaweza yeye akaangalia, aweza arudie ile ile account ya kama let's say alikuwa ameweka NMB imepata shida, aweza arudie ile ile NMB ambayo iko clear au achague nyingine.
Naam. Ndio.
Nadhani nimeshaelewa.
Juni tarehe 1 bodi ya mikopo wametoa mwongozo kwa wale ambao watahitaji kuomba ruzuku au mkopo kwa mwaka wa masomo 2024 2025.
Ndio. Ndio.
Hii itawahusu wale wanafunzi ambao wako mwaka wa kwanza au mwaka wa pili ambao hawakubahatika kupata mkopo kipindi wanaingia mwaka wa kwanza.
Sawa sawa. Sisi kama jamii ya wasomi, hii kwetu ni kama neema kwa hawa wanafunzi ambao hawakubahatika kupata mkopo mwaka wa masomo ambao umepita, ambao unamalizikia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hawa tayari tumesha notify kwenye magrupu yetu ya WhatsApp kwamba waendelee kuomba mkopo. Taratibu ziko vile vile kama ilivyo tu, yaani mwanzo, yani unaanza hatua za mwanzoni.
Ndio.
Lakini sasa kwenye kipengele cha kuna kipengele ambacho kinaongezeka kwa hao ambao wanaendelea na masomo ambacho ni cha kutuma matokeo yao sasa ya chuo.
Ndio. Ya chuo.
Kwa hiyo waendelee kuomba, basi matokeo yao tutaomba, kuna muda tutaomba taarifa zao kwenye ofisi ya loan officer pale ili waweze kutuma matokeo yao. Ndio.
Kwa tafsiri yake ni kwamba kuna kigezo cha matokeo ambako ni kiwango fulani ambapo mwanafunzi asipofikia hatakuwa amequalify
Ndio, kiwango kiko wazi ni 1.8.
GPA.
Kama mwanafunzi yuko chini ya 1.8 GPA, basi huyo sidhani kama anaweza kapangiwa mkopo kutokana na sheria ya bodi ya mikopo ya mwaka 2002. Ndio.
Umezungumza vizuri sana.
Ndio.
Ya Juni nadhani ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi Juni tarehe 4 ya mwaka 2004 ya kupitia sheria ya bodi ya mikopo kwa elimu ya juu kuwa sheria sura ya 178 ulisainiwa mswada na Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hicho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hadi kufikia siku chache zilizoweza kupita hadi leo tunavyozungumza, Tunasema tunaadhimisha miaka 20 ya bodi ya mikopo kwa elimu ya juu hapa Tanzania.
Ndio, 20.
Wewe kama kiongozi ambaye ulikuwa kwenye wizara husika, una kipi cha kuzungumza kwa experience ambayo umeipata, lakini pia kuna vitu gani ambavyo ungetamani watu wavifahamu, tukiwa na zaidi ya trilioni 7 zikiwa zimetolewa kwa wanafunzi zaidi ya 750,000 ambao wamenufaika na mikopo hii kutoka serikalini tangu mwaka 2004 hadi leo tunapotimiza miaka 20?
Ndio. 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 Yani hili swala la sisi kufikisha miaka 20 ni jambo la neema sana, ni jambo ambalo tunalifurahia sana sisi kama wasomi, kwa sababu mkopo ni kitu muhimu sana, hasa tunajua Watanzania wengi tunatokea familia za chini.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo niseme kwamba pengine labda Mkapa alifanya kitu chema sana, na tunamwomba Mama Samia aendelee kuweka bajeti, aendelee kuongeza bajeti ili wengine wengi wanufaike, Kwa hiyo sasa hii miaka 20 sisi tumeifurahia sana na tunatamani siku moja tusherehekee miaka 50 ya bodi ya mkopo.
Naam. Ndio. Bodi ya mikopo Tanzania.
Kwa hiyo hivyo. Ndio. Ndio.
Umezungumza vizuri sana. Swali la kizushi, kuna hawa wanafunzi wa mwaka wa kwanza, naweza nikazungumza kwa niaba yao.
Ndio.
Tunashukuru serikali imewaona kwa kuongezea kile kiwango cha meals and accommodation kwa siku kutoka ya kiasi kilichokuwepo hadi kufikia shilingi 10,000.
Ndio.
Lakini naweza nikasema kwamba changamoto kati ya wengi wao wanadai kwamba kile kiasi angalau kilikuwa chini ukilinganisha na wale waliokuwa mbele yao. Kuna utaratibu wote wa kuongezea kwa mwaka unaofuata?
Sawa sawa. Ni kweli wanafunzi wengi wamepangiwa kiasi ambacho ni 18% kama sio 19% kwa chuo chetu, ambayo ni 230,000.
Naam.
Walio wengi ni wachache sana ambao wamepata 80% 90%. Kwa hiyo kwa hao wanafunzi tayari tuko mwisho, yani tuko mwaka wa masomo mwishoni, na dirisha tayari lilishafunguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanafunzi ambacho ningewashauri, dirisha la kwa pili litakuja, ambalo likisha hili likifungwa, la kwa pili likifika wataweza kuapili ili waweze kuongezewa.
Naam. Unaweza ukataja labda vigezo hata viwili ambavyo mtu anahitaji kuwa navyo ili aweze kuapili, kwamba jicho la bodi ya mikopo litamwangalia yupi ambaye ataapili, pengine anaweza akafikiriwa akaongezewa.
Sawa sawa. Kwanza definition ya kuapili, maana ya kuapili maana yake wewe hujalizika nayo maamuzi.
Naam.
Sasa kama tayari umepeleka vigezo vyako tayari ambavyo vimeainishwa kwenye mwongozo wa
Ndio.
bodi, tunategemea wewe sasa kwenye kuapili. Maana ya kuapili maana yake wewe hujalizika.
Ndio.
Kama hujalizika, tunategemea kuna kitu cha ziada lazima uongezee, au unaapili.
Uwe nacho.
Kwa sheria wanaita ku review. Yaani uwapitie sasa yale yale, maana unaweza ukaomba vile vile au ukaongeza kitu kingine.
Ndio.
Kama let's say ulikuwa hujaweka, let's say kuna wale ambao wamefiwa na wazazi wao hapa katikati, hao tunategemea anapokuja kuomba ataweka cheti cha kifo ili aweze kuongeza credit za bodi kumzingatia ili kupangiwa au kuongezewa mkopo.
Naam.
Ndio.
Umekuwa kiongozi kwenye sekta ambayo naweza nikasema moja ya sekta nyeti sana katika organization ya serikali ya wanafunzi ya SAUT.
Ndio. Ndio.
Unaenda kuachia uongozi huku umefanya kazi nzuri, changamoto za kutosha, moja hapa na pale, lakini tunamshukuru Mungu umekabidhi vyema, tunaamini.
Ndio. Ndio.
Una kipi cha kumwambia waziri anayekuja ambaye atasimama katika wizara ambayo ulikuwepo?
Asante sana. Mimi hiki kijiti sijajua naenda kumkabidhi nani.
Naam.
Ndio, sijajua naenda kumkabidhi nani, lakini kila sehemu kuna changamoto zake.
Ndio.
Yaani kuna changamoto zake, lakini naweza nikasema hii ni moja ya wizara ambayo ina changamoto nyingi sana.
Ndio.
Ina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ambacho naweza nikamwambia waziri anayekuja ni kuwa awe tu smart na mambo yake ambayo anayafanya, lakini aangalie na sheria zinasemaje za chuo na kuwasikiliza watu sana. Lakini pia sijui nisemaje, lakini pengine labda ningepata muda wa kuonana naye ningemfunda zaidi, lakini
Hayo machache naamini yatakuwa yamemtosha, si ndio hivyo?
ndio. Ndio.
Swala la kizushi kabla hatujamaliza na vijana unaozungumza nao.
Ndio.
Sisi ni vijana, moja kati ya vipindi ambavyo tunadili sana na vijana hasa walioko vyuoni.
Ndio.
Vitu tunavyoviangazia ni talent, uongozi, maisha binafsi, lakini pia maisha ya chuo kwa wanafunzi wengi.
Ndio.
Ni momenti gani hauwezi ukaisahau katika moja ya matamasha ambayo uliwahi kuhudhuria ya chuo
Sijaelewa kwa maana matamasha ya nje ya wizara yangu au matamasha yoyote.
yoyote, ukiwa kama kiongozi wa bodi ya mikopo?
Sawa, nikiwa kama kiongozi kwenye serikali ya wanafunzi SAUTSO mwaka 2023 2024, kuna machache ambayo ninaweza nikajivunia, lakini kuna matamasha hayo ambayo naweza nikayasimulia.
Ndio.
Tulishawahi kuwa na tamasha la kama sisi serikali ya wanafunzi na tamasha la kuinua vipaji vya wanafunzi.
Ndio.
Lakini pia tulishakuwa na tamasha la tulikuwa tunaita SAUTSO Rising Star.
Ndio.
Tulikuwa tunawainua waimbaji, wachekeshaji, wakina nani kama serikali yetu. Lakini pia tulishakuwa na matamasha ya tulikuwa tuna kongamano hapa la watu wa bodi kwa wizara yangu.
Ndio.
Tulikuwa tuna watu wa bodi hapa kwa ajili ya kutatua changamoto za watu. Hivyo ndio.
Nini kifanyike kwa serikali ambayo inakuja hususan katika bodi yako? Unatamani waboreshe nini?
Asante sana. Natamani kwenye serikali inayokuja hasa kwenye wizara yangu, ningetamani sana yani serikali inayokuja au yani waziri anayekuja, naomba nibeze kwa waziri kwa wizara yangu, kwa sababu siwezi nikasema rais anayekuja amna ambayo na experience nayo kidogo.
Ndio. Kwenye wizara yako ambayo una experience nayo sana.
Ningemshauri waziri anayekuja waboreshe kwenye kipengele cha, kwa sababu tunayo app ya malipo, lakini GPS yake bado inasumbua, yani network haishiki vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namshauri waziri anayekuja aweze kuwasiliana na watu wa bodi ili waweze kufunga vizuri hizo GPS kwa ajili ya kusainia app, kwa sababu saizi tuna wanafunzi wanasainia kupitia tu Chrome. Kwa hiyo ningetamani sana wanafunzi waweze kutumia app, kwa sababu faida ya app, mtu anasaini hela inaingia hapo hapo. Kwa hiyo ningemshauri kwa upande huo, lakini pia ningemshauri kwamba aweze kuwa awe karibu sana na watu wa bodi.
Ndio.
Wawe na karibu sana, tunategemea hata ndani ya mwezi wao wamekuja, ndani ya mwezi wao wamekuja ndani, ili kuzungumza na watu, kusikiliza changamoto.
Kuzungumza na bodi pia, lakini wanufaika wenyewe.
Ndio.
Binafsi ni kushukuru sana kwa wakati wako, ni kushukuru kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, kutakia kila la heri katika mapumziko ambayo unaenda kuyapitia.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Pengine sijajua tutarudi uongozini au la.
Hapana, niko mwaka wa mwisho. Naenda kuendeleza maisha mengine huko ya mtaani.
Kwa unaenda kula pensheni ya mstaafu.
Ndio.
Tunaamini utatukumbuka katika maombi, lakini pia katika kazi ambayo tunaendelea kuzifanya.
Asante sana, kazi njema, kazi njema.
Mtazamaji wa Mbayu TV Online Channel, yalikuwa ni machache ambayo tulikuwa tuna rais mstaafu wa wizara waziri mstaafu wa wizara ya mikopo hapa katika organization ya serikali ya wanafunzi Sauti ya Israel Katepa, ambaye amezungumza mengi na naamini moja kati ya maswali muhimu ambao mlikuwa mkitamani kuyafahamu yamekwisha tatuliwa, yamekwisha tolewa ufumbuzi.
Waziri.
Kwa ni kazi yetu sasa kwenda kufanya verification pale katika ofisi ya loan officer mida ya saa 8 kama alivyozungumza, lakini pia tusiache kuappeal kwa wale ambao tulikuwa tuna changamoto na hatuja be satisfied na kila ambacho tulikipata. Hii ni Mbayu TV Online Channel na hii ni Campus Corner. Mimi naitwa Yohana Kipula Ikumbo, nilikuwa na waziri mwenye dhamana kwa serikali iliyopita Israel Katepa. Endelea kusubscribe katika channel yetu, tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii Mbayu TV, Instagram, Facebook, X. Tumepewa nguvu na Nyegezi Empire, lakini pia Mkea Shop wanaendelea kutulipia bill.